Nakutakieni mwaka mwema, mwaka wenye baraka, barikiweni mpaka mjishangae. Mkumbukeni tuko sawa. Hizi stori nyingine za walimwengu msizikubali kabisa. Tusiangalie maendeleo kwa idadi ya vitu, jumla ya vitu alivyonavyo mtu, kwa sababu huo sio usawa tunaongelea. Usawa tunaongelea ni ule usawa asilia, kwamba tumeumbwa kwa jiometria takatifu ya yule yule aliyetuumba. Hatukuhitaji jicho la nne au la tano, likihitajiwa angeliweka, lakini tuko perfect vile tulivyo. Stori nyingine ni za chekechea. Tukumbuke tukuja na zawadi duniani, tuliingia hapa duniani uchi vibebi, lakini tulipokelewa kwa shangwe hizo kama vile ni zawadi za ajabu, zawadi za bei kubwa. Sasa tukumbuke ukuu wetu ule, kwamba tumekuja na vifurushi vyetu vya zawadi, zile talanta zetu zile, hizo ndio tuzitumie, ila tusizitumie kwa uchoyo. Zitumie ukijua kwamba ndio kilichokileta duniani, kushare zile zawadi zako. Ndio raha ya utofauti. Sasa utofauti sio kwamba fulani ameshajilimbikizia kiasi fulani kwa hiyo ni mkubwa zaidi yangu. Hapana, utofauti ni zile zawadi zetu. Sasa zile ndio tunatakiwa tuna share. Okay, tusio na wasiwasi, tuko sawa. Stori za kikoloni tuachane nazo kabisa, tuko sawa. Wote tumezaliwa, tutaishi hapa hapa, wote tutakufa. Ndio dhana yetu hiyo ya tuko sawa. Tukumbuke ukuu wetu. Okay, hatujaumbwa kinyonge, sisi wanyonge. Wanyama wanafahamu, sio wanyonge, wamezungukwa na baraka. Sana sisi pia tumezungukwa na baraka. Hiyo ndio siri. Angalia kila kitu kwenye mazingira, kumbuka ni chako. We ni prince, we ni princess wa sayari hii. Okay, nawapenda.